Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wetu, ni si mwingine ni Ustadh Dr. Juma Tito. Hakika siku nyingine wakati kama huu, ikiwa tukimalizia malizia kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukijiandaa kuingia katika siku muhimu sana, siku kubwa kabisa, siku yenye furaha, sio siku nyingine, tukijiandaa kukaribia sasa kuingia katika sikukuu ya Eid. Baada ya kufunga basi tunakuwa tumeingia katika sikukuu ya Eid. Ni katika vipindi vyetu vilivyotangulia, kwa wale waliofuatilia, tuliweza kuona namna ambavyo saum ilivyoweza kutajwa katika vitabu vya kale, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema, tumeradhimishwa kufunga kama walivyokuwa kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu. Na tukaona katika vitabu vya kale na wao walifunga mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa kenda, lakini tukaona kwamba walichokifunga ni saum, sio kwa lazima wala kitu chochote isipokuwa walifunga saum. Hivyo ndivyo inavyotakiwa na wewe msikilizaji na wewe mtazamaji uweze kufanya. Siku ya leo niende kukwambia sasa tunakwenda kuingia kwenye sikukuu. Ni sikukuu gani hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia? Waislamu dunia nzima tunaingia kwenye sikukuu ya Eid, maanake tutafurahia Eid baada ya kufunga. Je, kwenye vitabu vya kale, kwa sababu sikukuu hii ni sikukuu muhimu na tulikuwa katika funga ambayo Mungu anasema ilikuwa katika vitabu vilivyotangulia, nao walifunga kama sisi. Bila shaka hata sikukuu itakuwa ni kama walivyokuwa wao wakati huo katika vitabu vya kale. Maneno ya Mungu yanatuambia nini? Ukisoma Kumbukumbu la Torati 16:14 inasema nawe utafurahi katika sikukuu ya Idi, au utafurahi katika Idi yako. Ukisoma katika 14:16 Kumbukumbu la Torati inasema nawe utafurahi katika sikukuu ya Idi. Kwa hiyo kumbe tunaona hii sikukuu na imetajwa katika vitabu vya kale. Kwa hiyo sio sikukuu unayoijua wewe ambayo kwenye maandiko haipo. Lakini pia baada ya kuwa tunasherekea siku ya Idi, huwa kuna lile baraza la Idi ambalo baraza hilo unakuta viongozi mbalimbali wanahutubia, wanatupa nasaha mbalimbali. Linaweza likafanyika kitaifa katika mkoa wowote ambao utakaokuwa shekhe wetu mkuu Mufti alhamdulillah amechagua ni sehemu fulani, basi itakuwa ujumbe unafika katika jamii. Je, na watu waliotangulia na wao walikuwa na baraza la Idi, walikuwa na mkutano wa Idi? Tunaangalia katika maandiko, ni kitabu cha Hosea 9 mstari wa 5 unasema nawe utafanya nini katika mkutano wa Idi, yani baraza la Idi, katika hiyo sikukuu, katika kalamu ya Bwana utafanya nini? Hakika yako mengi ambayo tutakayofanya, ikiwa pamoja na kufurahi na kusherehekea na kula vilivyo vizuri na kunywa vilivyo vizuri. Hakika Uislamu ni raha sana. Ndugu yangu ambaye bado hujabahatika kuwa Muislamu, nikwambie muda ni sasa. Sasa ni muda huu wa kuweza wewe kukata shauri yako na kutamka shahada. Kuingia katika Uislamu hakuhitaji kubatizwa kwenye maji mengi wala maji machache. Ni wewe tu kutamka maneno machache tu, ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tayari ushakuwa Muislamu. Kama mimi nilivyokata shauri nikatamka shahada nikawa Muislamu. Kwa sasa naitwa Jumaa Tito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.